Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Mapenzi ni mawasiliano. Mapenzi ni maneno matamu kwako wewe na kwa yule unayempenda. Ikiwa anakupenda, atakujali, atakusikiliza, atakupa maneno matamu sana, nawe utajiona kama mfalme katika ulimwengu huu. Zari ameshindwa kuzuia hisia zake kwa Diamond Platnumz. Ameamua kumwandikia maneno marefu sana. Maneno haya inaaminika Zari ameandika kwa kile ambacho amefanyiwa na Diamond Platnumz. Zari ameandika hivi: kweli nimeamini mtu unayempenda huwezi ukamficha. Yaani unapompenda mtu lazima tu kuna vitu vitajitokeza. Diamond nimekuwa nikimpenda zamani sana, hadi leo nampenda na nitaendelea kumpenda. Diamond amekuwa akijitoa kwangu sana tu, amenisaidia vitu vingi sana. Diamond amekuwa akinijali mimi pamoja na watoto wangu. Mimi nimekuwa katika mahusiano na watu wengi sana, lakini mahusiano yangu mimi na Diamond ni mahusiano ya ajabu sana. Yaani tukikerana basi yeye ndiye anaanza kunitafuta mimi, na mimi hali yangu huwa sio nzuri kusema ukweli. Diamond hajiwezi kwangu na mimi sijiwezi kwa Diamond. Mapenzi anayonipa sijawahi kupata. Mtanzania huyu amenipatia kweli kweli. Wanaume wengi wananifuata na kutaka kuanzisha mapenzi na mimi, lakini najikuta namwaza Diamond tu. Ukisikia nina mwanamume mwingine, basi usisikilize uongo huo. Hakuna mwingine ambaye atakayeweza kuchukua nafasi ya Diamond Platnumz. Umenipa nini mwanamume wewe? Yaani siwezi kuwa katika mahusiano bila ya kutaja jina lako. Nimekuwa nikikutaja kila wakati. Watoto wangu ndio ambao wananishawishi niwe na wewe. Yaani kila kukicha, baba tunataka kuongea naye. Baba anakuja lini? Lini tunaenda kwa baba? Diamond, umeziweza hisia zangu. Kusema kweli sitokusahau katika maisha yangu. Nakupenda na penzi letu liendelee kudumu mpaka siku ya kufa kwetu. Nakupenda sana Diamond. Hisia zangu haziwezi kuzuia kile ambacho kimo katika moyo wangu. Umekuwa mtu wa pekee sana katika maisha yangu. Yaani umeniweza. Zari baada ya kuandika maneno hayo, basi Diamond Platnumz naye hakuwa nyuma. Aliweza kumjibu Zari kwa kuandika: mpenzi wangu Zari, umekuwa mwanamke wa pekee sana katika maisha yangu. Unajua nina watoto watatu ambao wanajulikana sana, yaani wako wawili, Hamisa Mobetto na Tanasha Donna. Hiyo inamaanisha kwamba kuna wanawake ambao nimezaa nao baada yako wewe. Lakini hadi leo najiuliza kwa nini leo Zari ndiye mwanamke pekee ambaye ninaendelea kumfikiria kila wakati. Ni mwanamke ambaye ndiye anaichukua hisia zangu kila wakati. Yaani mimi Diamond nina fedha, nina uwezo wa kuwa na mwanamke yoyote ambaye ninayemtaka, lakini wewe ndiye ambaye umechukua nafasi za watu wengine. Zari, umenipa nini? Au ndo waganga wa Uganda wamesababisha iwe hivi? Kwa kweli una sifa za pekee sana ambazo kama mwanamke ninamhitaji unazo wewe. Kilichobakia ni ndoa tu, yaani ni ndoa. Nashangaa hadi leo kwa nini hatujaoana, yaani tumezaa halafu hatujaoana. Mi nahisi jambo kubwa tuoane tu.
Tudhihirishe wazi watu kwamba tunapendana. Kweli unanipenda na mimi ninakupenda. Upendo wetu uendelee kama kawaida. Asitokee shetani akiingilia penzi letu. Mama hadi leo ananishauri kwamba mwanamke anayefaa ni wewe Zari, kwa sababu ni mwanamke ambaye tumezaa watoto wawili, mwanamke mwenye kujiheshimu, una fedha na una kila kitu ambacho kama mwanamume ninapendelea mwanamke wangu awe navo. Sioni sababu ya kukosa kuwa na wewe Zari. Nakupenda sana Zari. Baada ya Diamond Platnumz kumjibu Zari kwa maneno hayo, basi mama Diamond Platnumz naye hakukaa kimya, akaamua aandike hivi kwa kuwatagi watu wawili, yani Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Mama Diamond akaamua aandike hivi: watoto wangu, mimi ndiye mama yenu. Mama, nimepitia vitu vingi ambavyo kama mwanamke ninaelewa. Ninajua mwanamke anayefaa na ninajua mwanamke asiyefaa. Mwanangu Diamond, kwa Zari ni mwanamke mwenye sifa zote za kuwa mke wako, ila nashangaa mipango imekuwa mingi hadi leo hamkuoana. Nachoomba, ikiwa mumewekeana ahadi, basi muoane, kwani siku zinaenda sana. Muoane, mulee watoto wenu, kwani watoto wenu wanawamisi sana na wanapenda muwe pamoja, kwani furaha yenu ndiyo furaha yao. Diamond, nakuomba umuoe Zari. Baada ya mama Diamond kuandika hivyo, kukawa na komenti nyingi sana zikiwatakia heri na furaha kubwa kwa wawili hao ambao wanapendana. Wewe ikiwa mfuatiliaji wa The One Official, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea katika platform ya Instagram? Nachokuomba udrop comment yako chini, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa na mimi The One Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.